Wa kubadili hali ndilo jina la Yesu.
Ndilo jina la Yesu.
Jina linaokoa,
Lakomboa jina,
jina linakomboa. Hakuna jina jingine chini ya mbingu na nchi ambalo kwalo twapona.
kwalo twapona.
Jina lenye uwezo wa kubadili hali ndilo jina la Yesu.
Ni jina pekee
Jina linaokoa,
lakomboa jina.
jina linakomboa.
Mkumbuke yule mgonjwa kando kando ya birika Bethesda,
Kweli.
miaka 38 akijaribu kujitosa humo, wenzake ujana kumpita, anabaki amezubaa, anabaki amejishika tama, mbona mimi yoyo. Lakini Mwokozi anapokuja mambo yanabadilika. Namwambia wewe mwenzangu, we jitwike godoro lako, nasema jitwike godoro lako yoyo.
Na uende zako, na uende zako. Hakuna jina jingine chini ya mbingu na nchi ambalo kwalo twapona.
Hakuna twapona,
Jina lenye uwezo wa kubadili hali ndilo jina la Yesu.
ni jina pekee
Jina linaokoa,
linaponya jina.
jina linakomboa.
Godoro lako ni kukosa kazi, umelilalia miaka nenda rudi, inuka.
Inuka.
Godoro lako ni kukosa mtoto, umechekwa sana mama, inuka. Tumepewa uwezo wa kukanyaga nyoka na nge, hawatatudhuru. Tumepewa uwezo wa kukanyaga nyoka na nge, hawatatudhuru. Kwa hivyo stresi kando,
Tunaye Yesu,
nasema stresi kando,
tunaye Yesu. Hakuna jina jingine chini ya mbingu na nchi ambalo kwalo twapona.
ambalo kwalo twapona, yeah.
Jina lenye uwezo wa kubadili hali ndilo jina la Yesu.
Ndilo jina la Yesu
Jina linaokoa,
lakomboa jina, yeah.
jina linakomboa. Zifre, sikia hiyo.
Kama Mungu wako ni kiziwi, oh, kama Mungu wako ni kipofu, na kama Mungu wako ni bubu,
Wangu asikia, wangu anaona, wangu aongea, asikia, anaona, aongea, anajibu maombi. Yoyo.
Huyu Mungu wa ishara anajibu maombi yetu. Huyu Mungu wa maagano anajibu maombi. Huyu Mungu wa Isaka anajibu maombi. Huyu Mungu wa Yakobo anajibu maombi yetu. Huyu Mungu wa Ana wewe anajibu maombi. Mungu yule wa jana na leo anajibu yoyo.